Tanzania ni moja ya nchi bora katika bara la Afrika yenye utajiri wa maliasili kama vile maji, kilimo, madini pamoja na kuwa na eneo bora kijiografia yenye manufaa katika nyanja za kisiasa na kiuchumi. Haya yote yanaifanya Tanzania iwe eneo bora zaidi la uwekezaji. Jambo lingine la kufahamu hapa ni kwamba serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imepania kubadili uchumi wake kupitia dira yake ya maendeleo ya mwaka 2025 ili taifa liwe la kisasa zaidi lenye jamii jumuishi inayotoa huduma bora za kijamii kwa wananchi wake katika mazingira endelevu, na haya yanaifanya Tanzania kuwa moja ya mataifa yenye uchumi bora Afrika. Taifa la Misri kama rafiki wa Tanzania linaunga mkono jitihada hizi kwa kuwashawishi wawekezaji wa Misri kujenga eneo la viwanda likiwa na aina tano za viwanda. Viwanda hivyo ni pamoja na kiwanda cha nyaya, kiwanda cha transformer, insulators, PVCs na mita za umeme. Pamoja na haya, mradi huu utazalisha vifaa vya logistic kukidhi mahitaji kuongezeka kwa Afrika Mashariki na Kati. Mtazamaji, EIC itakuwa na sekta mbalimbali ikihusisha viwanda kwa ajili ya mahitaji ya nyumba na logistics zote kwa ujumla pamoja na vifaa vya elimu. Eneo la uwekezaji ni zaidi ya mita za mraba milioni 2. Eneo hili ni kwa ajili ya viwanda vya magari, madawa, viwanda vya nguo, viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo, usindikaji vyakula na mengine. Matunda ya Rais Samia kuifungua nchi kidiplomasia yanazidi kuonekana. Ipo hivi, mradi huu utavutia wawekezaji 100 kutoka Misri na nchi zingine za Afrika yenye thamani ya uwekezaji wa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 400 ambayo itakuza pato la taifa kwa kipindi cha miaka 10 hadi 15 na kuzalisha ajira zaidi ya 50,000 kwa Watanzania.